Mingi hapa Kenya. Uhuru akisupport Raila haikuwa makosa, lakini Uhuru akisupport Babu ni makosa. So hypocrisy ndio mingi. So ile kitu mimi nataka niseme, hii vita ya ODM, na nimerudia kusema vita ya ODM, ule mtu ambaye anakona interest ya kuvunja ODM na kuimaliza ni Ruto. So ni one person, hakuna mtu mwingine. Uhuru hana Uhuru, unasikia wengine wanataja Uhuru ndiye anamaliza Ruto nini ODM. Uhuru hana interest ya ODM. Uhuru akiwa in power for 10 years, ODM was a threat to him. Wakati huo ndio angeimaliza. Sasa Uhuru ako retirement, ati sasa ODM anataka kuvunja ODM. Yet he was in power with all the state machinery, hakushughulika na mambo ya kuvunja ODM. Ile kitu alishughulika tu nayo ni kusalamia baba handshake, na akajua ametuliza ODM. Sasa ule mtu ako na haja sana saizi kumaliza ODM ni Ruto. Na baada ya kifo cha Raila, Ruto alikuwa na plan A na B kuhusu ODM. Plan ya kwanza ilikuwa kucapture ODM. Kucapture ODM ikishindikana, aende plan B, scatter, dismantle and scatter. Sasa plani ya kwanza ya kucapture ODM, Winnie Odinga na mama yake waliresist. And that is a very strong silent resistance. So plani ya kuicapture ikashindikana. So akaenda kwa plan B ambayo ni kuiscatter na kudismantle. Ukisikia Joho anataka kuregister chama Mombasa, ni kazi ya Ruto ili kumaliza ODM. Ili akifika Mombasa ana bargain na Joho kivyake. Eh? Ukiona kuna mikutano mbili parallel Kakamega, Barasa na yake, nani Oparanya na yake, ni Ruto ana fund kumaliza ODM, so that Ruto ile kitu anataka, hataki ODM ikuwe united, it can be a threat to him. He wants to bargain with the people regionally. Akienda Mombasa ana bargain na Joho huko, anauliza Joho, "Unataka nini?" CS. Akienda Western ana bargain na Oparanya, "Oparanya, unataka nini?" CS. Akienda Kisii na Arati, "Arati, unataka nini?" Akienda Umasaini, Olekina, "Olekina, what do you want?" Akienda Ujaluoni, Gladys Wanga na Junet, "Mnataka nini?" Hivyo ndio Ruto anataka. Naona kubargain na United ODM expensive to him. Wanaweza demand mpaka deputy presidents. So for him dismantling ODM is good for him. Na saa hizi ukiona Ruto anajua amemalizana na ODM in his mindset. He knows he has finished with ODM. He knows he has finished with ODM. He knows. That is why now he can comfortably go to Nyeri and tell Nyeri people, "Mtawachana na nyinyi niungane na wale wapumbavu ambao hawakunipigia kura." Wapumbavu ni sisi watu wa ODM. Hujui wapumbavu ni nani? Wapumbavu ni sisi watu wa ODM. Si aliwaambia, "Si nyinyi mlinipigia kura? Si nyinyi mlinipigia kura? Nitawachana na nyinyi niende niungane na wale wapumbavu." Wapumbavu ni nani? Wale hawakumpigia kura. Na ni sisi ODM. Yes. So kama unafikiria wewe sio mpumbavu, Ruto amesema wewe ni pumba. Kama hukupigia Ruto kura, wewe ni mpumbavu. Na hata wache watu wa mlima waungane na wewe, na wewe unaendelea tu kusema two term, two term. Unaitwa pumbavu, bado unasema two term, two term, two term. Kweli wewe ni mpumbavu. Unaitwa pumbavu kabisa kabisa, live live, jua ikiwaka, ikiwa hapa. Ruto anaambia mtu wa Nyeri, "Ule mtu hakunipigia sitaungana na yeye," na wewe bado uko hapo two term, two term, two term. Na nimesema hapa Ruto ile kitu alifanya, ile kitu anafanya, Wakikuyu walimpigia kura, watu wa mlima walipigia Ruto kura 2022. Na vile watu wa mlima walimpigia kura to the last man. Huyo ni kama bibi yako, mmefanya harusi na yeye, mmezaa watoto na yeye, alafu mmekosana na bibi, wewe umekosana na bibi yako, akabeba mizigo na watoto akaenda, ukatafuta kasichana ukaleta kwa nyumba, kakulinda kidogo, kama bado una negotiate na bibi arudi, bado tu lazima bibi yako atarudi. So kale kasichana umeweka kwa nyumba ni kajinga, kanafikiria wewe utakao.
Na ako kasichana ni ODM. Ako kasichana ni ODM. Na ndio alikuwa anaambia watu wa mlima huko, kale kasichana kako kwa nyumba yangu kanafikiri ati nitakaoa, nikapumbavu. Lakini wewe ndio bibi yangu na, nataka uru. Si alikuwa anaambia watu wa mlima hivyo. Anatusi kwa sababu anajua amemalizana na ODM. He is very sure kwamba amemalizana na ODM. Safari za mlima zitaongezeka, za Luo Nyanza na kwetu zitapunguka. Huku hutasikia akisema kitu Singapore, hutasikia, msikize kwa makini sana. Si amekuwa Nyeri mara mbili? Alikuwa kwa Nyota, alafu amekuwa Sagana, akaita 18 UDA delegates from Mlima Kenya. Mmesikia akitaja kitu Singapore? Mmesikia? Kwa nini? Kwa sababu anajua hawa nilishawadanganya wananifaa. So nikuwe very much careful nisiwadanganye tena. He is very much careful. He is treating cautiously because he knows I lied to them. I cannot repeat it. Niliwadanganya. Unajua 2022 Ruto alienda huku kwa mlima, akastudy hao watu, akawastudy, akawastudy, akaona hao watu ni watu wa dawa ya mende, dawa ya panya, dawa ya kunguni, dawa ya kisonono. Wanaweza kuwashika namna gani? Akasema bottom up, na ikaingia. Na akaenda Bibiliani na kanisa, analia kanisani mpaka machozi inatoka. Watu wa mlima wakasema the Messiah is here. The Messiah is here. This is the Messiah.
Messiah has come.
Anaimba hymns mzuri kanisani, analia kanisani mpaka machozi anatoka, anaongea in tongues. Anasalamiana na Kikuyu, Mwathani agocwo, agocwo ringi, Mwathani agocwo. Wakikuyu wakasema this is the Messiah we have been waiting for. This is the Messiah, wewe Uhuru kwenda huko. This is the Messiah. Sasa ikaja ikageuka ikakuwa tofauti. Ameenda huko kwetu kwa Waluhya na kwa Wajaluo, akawastudy vizuri, akawaangalia hawa ni watu wa aina gani. Akaona hawa watu sio wa dawa ya mende, sio watu wa dawa ya panya, sio watu wa dawa ya kunguni, na hawa ni watu wa aina gani? Akaona hawa ni watu wa class, class people, people who love fancy things, fancy things. Watu wanapenda magari kubwa kubwa, Mercedes, eh? Huko kwa Wajaluo wanaita German machine, hawaiti Mercedes, German machine. Eh? Akaona hawa ni watu wanapenda gorofa, masomo, barabara, nini. Akaona sasa hawa anaweza kuambia nini? Singapore. Singapore. Kwa hivyo sisi Waluhya tunaambiwa, sisi Waluhya na Wajaluo tunaambiwa nini? Singapore. Kwa sababu sisi ni watu wa class. Sisi hatupendi uchafu ya hii dawa ya mende, dawa ya panya, dawa ya kunguni. Eh? So huko kwetu anauza nini?
Singapore.
Singapore. Akifika huko anasema, na ninawaambia lazima tutafika Singapore. Lazima tutafika Singapore. Lazima. So wewe ukigoogle Singapore unaona hiyo city vile inakaa. Ukigoogle unaona si vile Singapore inakaa, very beautiful. Unaona ai, hapo Ruto amesema kitu. Na mtu wa mlima ameshamjua. Mtu wa mlima ameshamjua. Akifika huko kwetu Western, Mirembe, Mirembe khandi, muli balamu. Akifika kule kwa Wajaluo, Jothurwa ontie, Jothurwa ontie. Yeah? So iko hivyo. Na anajua amemaliza ODM. He is very much sure about that. Amemaliza ODM. Amemaliza ODM. Lakini hii ODM kuna shida. Kuna shida kwa sababu ODM kuna mrengo ya Mama Winnie na watoto wake na akina Sifuna ambao wanataka wasupport nani? Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka. Kuna wakati mama alienda huko na ng'ombe, sijui ilikuwa Kalonzo alienda huko na ng'ombe 100. Mama akasema rafiki wa ukweli, sijasikia Ida akiongea hivyo kuhusu Ruto. Na kama kuna mahali Ida ameongea hivyo kuhusu Ruto, mnionyeshe. Lakini alisema huyu Kalonzo ndiye alikuwa rafiki wa ukweli wa Raila Amolo Odinga. Ida alisema hivyo. Sijasikia akisema hivyo kuhusu Ruto. Sijasikia. Sasa na wale wengine wanataka nini? Broad based. Wanataka broad based.
So ile kitu inaendelea kwa ODM ni faction mbili. Faction moja ina pursue interest za Raila, ideology ya Raila. What did Raila stand for? Hii faction ya akina Sifuna. Faction ingine ina pursue broad based and Ruto 2027 interest, personal interest. So hizo faction mbili zimeclash. Alafu wameweka hapo mzee, walikuwa na sababu ya kukimbia kuweka Oburu hapo because Oburu wanajua amezeeka, wanaweza kumpeleka vile vile wanataka. Wanasumbua mzee, wanamkimbisha Kenya, wanampeleka Kakamega, wanampeleka Busia. Mzee anakaa kwa kiti amechoka, amepanua mdomo hivi mpaka unashindwa mbona, mpaka anasukumwa, sema hivi, sema hivi, anasukumwa sukumwa, sema hivi, eh? Unaona tu live live, mzee hana kitu ya kusema, wanamwambia sema hii, sema hii. Hiyo ndio kitu ambayo inaendelea kwa ODM. But finally hawa watu unasikia akina Junet, akina nani watakuwa forced hapa mbele tunaenda. I'm telling you the truth. Watakuwa forced kutoka ODM, either watengeneze chama ya kutengeneza coalition na Ruto ama waingie, itawa force kwa sababu ule mtu ako na instruments za chama ya ODM ni Ida Odinga, ndio ako na instruments. Mumeona nani amekuja mimi nikiwa Odinga. Wakati Winnie Odinga amekuja Kibra, ndio tumesikia harufu ya Raila, tumeona spirit ya Raila, kwa sababu Winnie hakumobilize, alisema tu "I will come to Kamukunji", na watu wakajitokeza wakajaa. Hakukuwa na color ya orange, hakukuwa na branding, hakukuwa na mobilization, hakukuwa na school bus zimebeba watu. So unaona zile rally zingine zinabeba watu kule Busia na branding iko na allowances za mkutano ziko. Hiyo sio spirit ya Raila. Spirit ya Raila ni ile ilikuwa Kamukunji, na mimi nilikuwa hapo, niliona. Tangu Raila akufe ndio mara ya kwanza tumesikia harufu ya Raila Amolo Odinga Kamukunji Kibra. Wale watu wengine wananuka Ruto, wale watu wengine wananuka Ruto. Ndio tumesikia harufu ya Raila. Sisi tunajua harufu ya Raila, we know it. Tunajua vile Raila ananuka, na ndio tumeiona Sunday. Akina Oburu, akina Junet wananuka Ruto, harufu yao tumeshaisikia ni ya Ruto. Sisi tunajua original, we know how Raila used to smell. Tunajua harufu ya Raila and we can tell it from far. Tunajua harufu ya Raila sisi. Huwezi kuja na harufu ya Ruto utudanganye. Wao ukiwa unanuka Ruto, tunajua huyu mtu ananuka Ruto. Wao ukiwa unanuka Raila, tunajua huyu mtu ananuka Raila. So Raila alitembea Kibra Sunday. Waage Raila came to Kibra on Sunday. His spirit came to Kibra. His spirit came to Kibra. Na kuna mtu mwingine anazunguka hapa Kenya, kuna mwili kubwa, sijui anaitwa nani, sijawahi kumuona. Ndio namuona, anaitwa nani? Eh, huyo. Ati Raila aliniambia, Raila aliniambia. Kwani yeye alikuwa bibi ya Raila? Yaani bibi wa Raila wa miaka 50 Ida Odinga hatembei akisema Raila aliniambia, Raila aliniambia. Iko tu mtu amejitokeza, sijui ni Woria, sijui ni Muhindi, anasema Raila aliniambia, Raila aliniambia. Yaani serikali imemtuma aseme vitu kama hizo ili kupoteza kuconfuse wafuasi wa Raila. Ule bibi Raila amekaa naye kwa miaka 50, Ida Odinga, ambaye Raila alikuwa anajifunika naye blanketi moja, ndio anajua ile kitu Raila alikuwa anataka 2027, sio wanaume ambao wanasema Raila aliniambia, Raila aliniambia. Tena Raila, kama kuna kitu Raila alikuwa anataka watu wajue, Raila hakuwa anaongea siri, alikuwa anachukua microphone kama hii anaongea in public. Na speech ya Raila ya mwisho katika hii ulimwengu tuko nayo. Katika speech yake ya mwisho katika hii ulimwengu, Raila anauliza, wewe ambaye unasema two term, who told you? Who told you? Huyo ni Raila anauliza. Na Raila wakati alihudhuria matanga ya Roseline Odede, ule chairperson wa Kenya Human Rights Commission, ilikuwa January 2025 last year, wakiwa na Kalonzo, matanga ya Roseline Odede Homa Bay, Raila alisimama akasema, na Ruto alikuwa ametusi Kalonzo. Raila akasema Akalimbikizia Kalonzo sifa, akasema wewe Ruto, Kalonzo anakushinda mara 10. Raila ameenda chini ya mchanga bila kukanusha hiyo. Raila mwenyewe alituambia hata mpatie Ruto miaka 100 hakuna kitu atafanya. Hata mpatie Ruto miaka 100 hakuna kitu atafanya. Mnaona vile ekonomi yetu inakaa saa hii. E-Citizen pesa zinaporwa. E-Citizen hii yenye mnatumia. E-Citizen ukilipa fee, for example ukiapply good conduct certificate unalipa 1050. 50 ni fee, ni service fee. E-Citizen pesa zinaporwa. Auditor General amesema 9.5 billion imeenda kwa private accounts. 9.5 billion imeenda kwa private accounts. Watu wanatajirika Kenya hii. Wamechukua shillings 100 million, 100 million shillings. Wanataka kupatia social media influencers kutengeneza image ya serikali. Image ya serikali iko very negative. 100 million social media influencers. Na watoto 800,000 masikini hawezi kujoin grade 10. Hawawezi. Bado wako kwa nyumba. Bado wako kwa nyumba. Na serikali inataka itumie 100 million kutengeneza image yake, kupatia social media influencers. Na watoto wa masikini hawawezi join shule, wako kwa manyumba. 800,000, watoto 800,000 hawezi join shule. Mtoto anatoka huko kwetu Vihiga, ametumwa kwa shule kwa day school Kilifi. Mtoto wa miaka 11 utaenda kumkodeshia nyumba Kilifi, aende kwa day school. Hii serikali imeharibu masomo, imeharibu kabisa, imeharibu afya. Ile kitu Ruto anashughulika nayo tu ni mambo ya nyumba, affordable housing, kwa sababu hapo ndio interest yake iko, kwa sababu ya kusupply materials zote. Hawezi tengeneza elimu kwa sababu hiyo haimpatii faida. Hawezi tengeneza afya kwa sababu haimpatii faida. Hawezi tengeneza ukulima kwa sababu haimpatii faida. Hii Kenya, ukitaka kutengeneza Kenya hii, sio hata mambo ya nyumba. Hakuna mtu alikuja Nairobi hii kutafuta nyumba mzuri ya kuishi. Hii Kenya, ukitaka kutengeneza Kenya hii, manufacturing. One solution, only one solution. Singapore became a first world country by manufacturing, not housing. Housing is secondary. It's a secondary thing. Lee Kuan Yew, Prime Minister of Singapore, alitengeneza manufacturing. Manufacturing. Singapore ikawa food secure. Mpaka surplus food wana export. You start with the basic things. Manufacturing ukitengeneza Kenya hii, for example, ukifufua cotton industry, farmers, you have employed them, wana earn. Wale ambao wanaitwa wanafanya kazi kwa ginnery, wana earn. Ule driver ambaye anasafirisha cotton, wana earn. Wale ambao wanatengeneza end product ambayo ni ungo, ni nguo, wana earn. How many jobs are those ones? Millions and millions of jobs. Ukirevive coffee industry ambayo hii watu wa mlima walikuwa wanategemea kitambo, those ones are millions of jobs. Ukirevive sugar industry, tuna import sugar. We are importing sugar. Ukirevive sugar industry, those ones are millions and millions of jobs you have created to the farmer, to the employee in the sugar company, and so on. Ukirevive pyrethrum industry, millions and millions of jobs. Ukirevive Rivatex na nini na hizo kampani zingine, that is how to make Kenya become a first world country. That is how to make Kenya become a first world country. Anything else is waste of time. It is fantasies and stories. I can tell you for sure. Hawa watu unaona wanaendesha bodaboda wengi, they are university graduates. Hawa watu wanauza mayai kwa streets. Wamefanya actuarial science, wamefanya engineering, wamefanya. Hawa watu wote mnaona, bodabodas, watu wa kuuza nini, mayai kwa streets, watu wanauza nini, hawkers. Those people are graduates. Hapa mahali niko hapa, there are very many graduates here. Very many graduates. Ukitaka kufufua uchumi wa Kenya, to make Kenya a first world country, only one thing, manufacturing, nothing else. Nothing else. Kujenga manyumba haitafanya Kenya ikue first world country. You will make Kenya a concrete jungle with 50 million beggars.
50 million beggars living.